Uhali gani ndugu mtazamaji wa Maputa TV? Hii ni story ambayo itakufanya ujifunze, ujivunie na ujidai, kwa sababu mdada huyu hapa ambaye unamuona mbele yako ni mwanamke ambaye amepitia mengi sana kwenye situation nzima ya mapenzi. Sitaki niona mengi. Subscribe, like and comment. Yani gusa alama hiyo nyekundu, hata kama ni nyeusi, ili mradi imeandikwa subscribe, basi naomba uguse kwa ajili yangu, lakini na kwa ajili ya huyu mwanadada ambaye amepitia mambo mazito katika mahusiano. Nataka usikilize hii story na uitizame kwa umakini ili uweze kujifunza. Mwanadada, karibu, utataja majina yako hapo baadaye.
Okay. Kwa wale ambao mnaniangalia, kwa jina naitwa Rebecca Meresh, na nimekuja na kitu kizuri kwa sababu kitakuwa ni faida kwetu na faida kwa wenzangu, wanawake wenzangu. Kitu chenyewe kwamba wanaume ni watu wa ajabu sana, na yani unaweza ukampenda sana, ukamwamini sana, lakini baadaye anakuja anakuumiza sana. Ndio maana inaletea wanawake wengi kuumizwa, baadaye kukata tamaa kwa sababu ya mwanaume mmoja. Cha kwanza, mwanaume unavyompenda, unamwamini, yani anakuamini pia, unaweza ukamwamini au naye akakuamini, lakini baadaye anachokuja kukufanyia ni kitu cha ajabu sana. Mimi ni mtu ambaye nimeumizwa na sihitaji na mtu mwingine aumizwe kama mimi, kwa sababu nishaipenda, nilipenda sana, yani nilimpenda, baadaye alichokuja kunifanyia, jamani, acheni tu. Yani sikia kwa mwingine, yani usiambiwe au usitazame, sikia tu kwa mwingine kwamba imemkuta, kwa sababu yule mtu nilimpenda, nilimfall love kwenye moyo wangu, lakini baadaye kaja kanidanganya, kaniumiza moyo wangu. Na hivi ninavyoongea, niseme kweli, kupenda mimi ano, sijajua kwa maisha yangu ya baadaye, lakini kusema kweli no, kwa sababu yule mtu nilimpenda, nilimuonesha kila aina ya mapenzi, nilimuonesha kila aina ya maneno matamu.
Ulimzalia mtoto?
Ya, nilimzalia mtoto, lakini baadaye akaja akanidanganya, akanisaliti. Lakini sikukata tamaa, na sijasema wewe unayenisikiliza leo ukate tamaa, usikate tamaa. Cha kufanya, kuwa na respect. Yaani mwanaume asijue yaani unampenda sana. Usimuoneshe kama unampenda, japo unakuwa unampenda, yeye ndio anatakiwa akuoneshe kama anakupenda. Na chingine, hautaki mwanamke kumuonesha mwanaume kama unampenda. Jitahidi basi umuoneshe kama unampenda kwa staili nyingine. Usimuoneshe kwamba yeye ndo nguzo ya maisha yako au ndo yeye amekaa moyoni mwako. Atakutesa sana. Hivi ninavyoongea, huyo mwanaume ambaye nilimpenda, nimemzalia na mtoto. Yaani hajanipigia simu, hajaniuliza chochote. Yaani ninachotaka kusema, cha kufanya, oye tu, sijajua niishije, lakini basi kama ni mapenzi ndo yako hivi, sijajua ni mimi tu au na wengine, lakini mimi ninachoamini kwa saizi mapenzi hamna.
Imagine ndugu mtazamaji wa Maputa TV, ni kwamba binti huyu bwana ni binti, lakini wanasemaga kwamba mwanamke akiwa na mtoto basi ni mwanamke. Mimi naona ni binti mdogo ambaye amepitia mambo mazito na makubwa sana, lakini nataka kabla sijaendelea mbele, hebu gusa hiyo alama ya subscribe hapo chini kwenye video yako ili uweze kuendelea kupata story na taarifa muhimu zote ambazo zinaweza zikawa zinakufikia kwa wakati ukiwa umegusa hiyo alama nyekundu hapo chini. Na nataka ufahamu kitu kimoja ndugu mtazamaji wa Maputa TV kwamba haya maisha ya mahusiano yapo, lakini pia haya maisha ambayo ameyapitia huyu binti yapo huko mtaani. Sasa wewe ni nani ambaye unashindwa kutafakari na kujua Ni kipi ambacho kilimkuta huyu binti, lakini pia ni kipi ambacho unatakiwa kufanya kama uko kwenye hii situation ambayo anaipitia huyu binti. Basi nina imani unaendelea kujifunza na umejifunza mengi sana. Labda binti, tunataka ufahamu kwamba wewe hapo sasa, neno la mwisho la kuwaambia watazamaji wa Maputa TV ni lipi, kwamba wafanye nini ili wasije wakapotea?
Chingine sijasema usipende. No. Sijasema usipende na sijasema usimwamini mpenzi wako. Cha kufanya wadada wenzangu au mliozalia nyumbani, hamtaki kukata tamaa na hautaki kusema usipende. Penda, lakini kumbuka usimuoneshe mwanaume kama unampenda sana. Yaani usimfall love sana, yani ukamfeel you. Yaani ukapitiliza, atakuumiza. Cha kufanya hautaki kumuonesha sana. Cha kufanya ni wewe kurelax.
Mimi nina maswali kadhaa ambayo nataka kufahamu kutoka kwao kwamba unamaanisha kwamba mtu akiwa amezaa nyumbani ana thamani kama ambavyo yupo na thamani mtu ambaye hajazaa nyumbani kwa mwanaume?
Yeah, kwa sababu kwani anakuwa na kasoro gani? Anakuwa yuko kawaida, lakini kuna wanaume wengine ambao wanachukulia kitu from there. Yeye anaweza akachukulia kitu yule kazaa nyumbani, sasa mimi nitatembea naye wa nini? Lakini unakuta anayemdharau yule aliyezalia nyumbani ndio mwanamke sahihi, na ndio akawa mwanamke ambaye anaweza akampa mapenzi ya kweli, kwa sababu yule mtu aliyezalia nyumbani anakuwa ameumizwa. Kwa pale anapopenda pengine anakuwa amemwamini yule mwanaume, kwa sababu naye anakuwa hawezi ukaniambia ni from there tu huyo mwanaume kaja tu kakwambia wewe nakupenda nataka nikuoe, kakubeba moja kwa moja. No, lazima mimi niliyeumizwa lazima nitamchunguza. Nitamchunguza kwa aina gani? Je, ananijali? Je, anamjali mwanangu? Je, kanipenda mimi kama mimi au kampenda na mwanangu? Kwa nitaangalia ni mambo yake anayoyafanya.
Ni vipi ikiwa amekupenda wewe kama wewe?
Ah, no, huyo anakuwa na mapenzi ya dhati. Kwa sababu anaponipenda mimi kama mimi, siku anaonioa mimi siwezi nikamwacha mwanangu. Kwa sababu yule ni mwanangu, na kama kanipenda mimi natakiwa ampende na mwanangu aliyenikuta naye, kwa sababu anaponitongoza amenikuta na nani? Na mtoto. Na sio kunikuta tu, anajua kwamba mimi nimezalia nyumbani nina mtoto. Kwa anaponipenda mimi natakiwa ampende na mtoto wangu.
Kuna ile wanawake waliozalia nyumbani wanadai kwamba wao wanaogopa sana kupoteza bahati ya kuolewa kwa kuhofia kwamba mwanaume aliyempenda akiwa na mtoto hataki aende na mtoto wake kwake. Sasa vipi, imekaaje hii hapa?
Okay, ipo hivi kwa sababu unakuta baba wa kambo na baba mzazi ni kitu tofauti sana. Na chingine, kwa mimi mwanamke naweza nikahisi yule mwanaume hawezi akampenda mtoto wangu, anaweza akamfanya akamnyanyapaa mtoto wangu, akawa na mapenzi yale ya kumpenda kama mtoto wake. Unajua ipo kitu kimoja, baba mzazi wa mtoto na baba wa kambo ni tofauti.
Na mimi nataka nifahamu kitu kimoja kwamba kwa nini inakuwa ni tofauti wakati wote ni jinsia moja?
Oh, iko hivi kwa sababu inakuwa ni tofauti kwa sababu anakuwa ajui, anakuwa tuseme ajui uchungu wa yule mtoto, kwa sababu anakuwa yani yeye anachokifanya sawa, anachokifanya yeye anaona kwamba mimi hata nikimlea huyu mtoto baadaye anaweza akamtafuta babake, naweza nikamhangaikia huyu mtoto baadaye akamtafuta nani? Babake.
Oh, sawa. Mtazamaji wa Maputa TV, nadhani unaendelea kujifunza kwa sababu situation aliyopitia huyu mwanamke, situation aliyopitia huyu mwanadada, basi ni situation ngumu sana ambayo hata wewe umejifunza kitu. Lakini nataka ufahamu kitu kimoja. Ili uendelee kupata story muhimu na nzuri kupitia Maputa TV, basi gusa alama ya subscribe hapo chini, utakuwa umeumiza kibabe na umelegeza kinyonge, kwa sababu najua unajua, labda kama hautaki tujue kama najua. Mimi nasemaga kuwa makini, mjini kuna wauni au vipi?
Sasa hii ni Maputa TV na itaendelea kukusogezea story nyingi na nyingi na nyingi kupitia hii channel. Sasa dada, wakumbushe unaitwa nani na wewe ni mkazi wa wapi? Mbeya, Songwe, Morogoro, Dar es Salaam, wapi wapi?
Okay, nakumbusha tena kwa jina naitwa Rebecca Meresi, natokea Mbeya mjini pale Songwe viwandani. Ko nawapenda sana, natamani yani tujuane zaidi na tufike mbali zaidi, kwa sababu itusaidie vijana. Chingine vijana msikate tamaa, na chingine vijana msiwadharau watu ambao wamezaa nyumbani. Jamani, sisi ni tuko vizuri, na unakuta mimi ni mke bora kuliko yule ambaye hajazalia nyumbani.
Mnajisifia.
No.
Okay, asante sana. Meres nani? Asante.